Tete imezidi kutanda katika eneo la Turkwel mpakani mwa Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana baada ya watu wawili kushambuliwa na kuuawa na wezi wa mifugo. Tukio hili linajiri chini ya wiki moja baada ya kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi Peter Kattam kutoa makataa ya siku 7 kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kusalimisha silaha hizo.
Turkwel ilikuwa ni kama Mombasa, lakini saa hii ni kama Jainamu. Tunaona kama hii ni Jainamu, tuko Jainamu saa hii na bado hatujafikia Jainamu ile ya Mungu kamili.
Kuna siku tunapumua, hata asubuhi watu wamepigana, hata jana, hata saa hii kidogo wataanza. Hakuna siku watanyamaza. Na kenye tu tunashangaa kweli, hii senda hatuna kitu ya kutuchunga naye. Sisi tuko shida kwa hii senda. Kama saa 12 tumejifungia kwa nyumba.
Unaona hata mimi nimeshindwa kwenda kazi. Nitakana kwenda Umburioni, sijaenda kazi. Ninalala na mafundi hapa. Sasa sijui nitalipwaje. Kama mama hapa anauawa kama kuku, mtu anauawa kama mwingine mpigwa risasi juzi hapo juu. Mlima hapa hapa. Mguu shup. Kako hospitali sasa hii. Mwingine hapa risasi limegoma hapa. Alija kutoka hata mpaka sasa hii.
Angalia saa hii mimi nakaa ni kama hata sina hata shilingi moja saa hii kwa sababu ya shida. Hii vita hii. Nani atanisaidia? Tuko na wanafunzi saa hii, wanafunzi hawaendi shule. Wako na 1 month saa hii hawajasoma. Nani atatusomesha watoto? Tunasomesha watoto ama inakuwa ni ya vita? Hatuna wanaume saa hii hapa. Hata mimi sina bwana kwa sababu yeye aliuawa.
Wenye wako na bunduki, tunawapatia muda kidogo sana ya wiki moja kusalimisha hizo bunduki. Wasipofanya hivyo, tutatumia mbinu zetu zote kuchukua hizo bunduki kwa lazima, by force. We are giving them 1 week to surrender the firearms they have illegally, failure to which within the next 2 weeks tutaanza ile inaitwa forceful disarmament.
Tuko na uwezo kama serikali, serikali iko na uwezo, iko na officers ya kutosha ambao wanaweza kufanya hivyo. Vile vile tutaandaa mikutano kadhaa na our counterparts upande ule wa Turkana ili kuhakikisha kwamba eneo hili inakuwa na amani.
Tunaona kama hii ni Jainamu, tuko Jainamu saa hii na bado hatujafikia Jainamu ile ya Mungu kamili.
Serikali kuu kwa